Nimeshaandika. Si hapa.
Hivi kwa hiyo mume wako hana hata gari jamani. Sasa nifuata hata na kaprado.
Hamna. Anasema ana mpango wa kununua pikipiki.
Alafu Kaijage ulimkataa amenunua Prado. Angalia uliko unahangaika huyo baba yake.
Sasa lazima niolewe na Kaijage. Sasa hapa penyewe nimeshaolewa.
Sasa umeolewa vipi mtakataka? Hapa nako ni kuolewa au ni kupoteza muda? Ukiolewa bahati mbaya unaishi kwenye ndoa makusudi. Sasa hapo tunaenda wapi?
Tupo ndani hapa.
Kwa hiyo tunaenda ndani.
Eh.
Sasa hiki ni chumba au mtu anafuga mbuzi? Hiki si tunafugia kama mbuzi jamani.
Hapa ni nyumbani.
Hii ni nyumba jamani.
Karibu.
Sasa hiki chumba mnaishije? Katika kibora vya kabla. Jamani bado mna TV ya chogo.
Eh, tunayo TV hapa.
Hivi wewe tu na nini wewe topi una akili wewe mama tu wewe.
Mama, nimefanya sura kabisa chumba, kitanda, kabati ili hapa ili hapa.
Sasa hili ni kabati. Hili ni kabati watu. Hii jamani, hivi wakisema na kijiji wanakuja kutembelea naanzia wapi? Fani ina vumbi kama imekata tamaa ya maisha. Bado mna TV ya chogo.
Eh, basi mama, ngoja nikojoe kwanza mara moja.
Unakojoa raha ya kukojoa unaitoa wapi? Unakojolea nini? Mna TV ya chogo. Chogo wamenya kungora. Wamenya kungora haki ya Mungu. Haki ya Mungu nimeaibika. Yaani unapumua sambamba na gesi. Eh, unapumua na gesi. Alafu kuna naenga za nguo. Jamani, hiki ni chumba jamani au ni frame ya biashara? Eh? Hii ni frame ya biashara. Sasa mama watu utaniambia, aidha urudi kijijini, siwezi kuvumilia. Mtoto wangu nilimsomesha mpaka degree, tunaishi maisha ya mateso kama haya. Sasa hii chogo yenyewe TV imekatwa. Chogo yenyewe imepunguzwa, yaani sio chogo kamili. Chwatinga kiona ya kaburangani. Naomba ukojo urudi hapa alafu uje tuongee kidogo.